Yubghidhuna ahla albid'a alladhina ahdathu fi ad-din ma laysa minhum. Imam Sabuni asema katika ahlus sunna, katika misingi yao kuwa wao huwachukia watu wa bid'a waliozua katika dini ya Allah ya ambayo si katika dini ya Allah. Wala yuhibbunahum, wala hawawapendi. Yubghidhunahum, wanawachukia. Wala yuhibbunahum, wala hawawapendi. Wala yashabunahum, wala hawasuhubiani na wao. Wala yasmauna kalamahum, maneno yako wazi kabisa, wala hawasikilizi maneno yao. Haya, kwa mfano usomeshe hii kisha jamaa zako kuuliza, hebu tuonyeshe hawa ambao hatufai kuwasikiliza, hatufai kusuhubiana nao, hatufai kufanya nao, hebu tutajie kama nani? Najua. Ukija kwa Ahlus-Sunna Salafiyin watakwambia hawa usikae na wao, na hili walichukia sana. Ila kuambia watu kuwa msimsikilize yule, wao wenyewe wasema kuwa hawa watu wako kidogo, maneno yenu hata watu wasikilize. Sasa wachukia nini kama hawasikilizwi? Kwa kuwa wamekutahadharisha wewe watu wasikusikilize. Wewe wasema tu viji salafi, yani vijitu vidogo vichache hivi havina maana. Wasema hivyo.
Sizo lugha za vijisalafi.
Kuna mmoja msikie hivyo, utamsikia hata hajui kutamka yale maneno, yule sururi, yule hizbi, yule sururi.
Huu ni mtu hizbi. Mashekhe wote, huu mtu hizbi. Huu ni mtu sijui sururi. Lugha za kimaajabu maajabu. Huyu ni hivi, huyu ni hivi.
Njoo ufundishwe polepole, Waitwa Surouriyya Wale, Na wewe ni hizbi. Unaona, utaelezwa maana hizbi nini, sururi maana yake nini, ikhwani nini, qutbi nini. Wajua saa nyingine yeye mwenyewe ni qutbi lakini hajui. Kweli kuna wengine maikhwani lakini hawajui kama ni ikhwani. Ye aona mpaka andikishwe katika kile chama cha Ikhwan Muslimin atakuwa ikhwani, kumbe misingi ya Ikhwan Muslimin haifuata vile vile. Sasa mpaka uje ukae chini uelezewe, kisha ujijue wewe ni katika wao, kisha chagua wataka kuendelea katika upotofu, shauri yako. Wataka kuacha ule upotofu wako ufuate haki, fuata haki. Ama umekakama hata ukazungumza na hasira pia hakuna lolote, wewe hizbi basi kuishi. Na masalafi hawezi kukaa chini yako kusikiliza. Uwape nini mwanzo? Mwanzo hizbi hiyo unaona kitu gani kikubwa?